Mnyama. Nyavu za Polisi zimetikiswa mara tatu. Oh, jamani, kuna nini ndani ya namba tatu hii? Leo umepigwa mchezo mkali katika kiwanja cha Ushirika Moshi, eneo ambalo leo limetumika kama machinjio kwa Polisi Tanzania. Ni yule pale John Raphael Bocco, dakika ya 33 ilitosha kabisa, anawapatia Simba bao la uongozi. Simulizi haishi hapo. Moses Phiri akazama nyavuni kwa Polisi mara mbili ndani ya dakika ya 43, na ilipofika dakika ya 53 akarejelea tena. Huzuni kubwa ilitanda kwa Polisi. Hatimaye dakika za nyongeza kabisa, machozi yakifutwa kwa kitambaa, ni mara baada ya Zubeir Hamis Mbogo super sub kufuta aibu ndani ya familia ya Polisi Tanzania. Mchezo ulikuwa mkali kweli kweli, vuta ni kuvute zilikuwa nyingi, songo mbingo za hapa na pale zilionekana uwanjani, lakini Babe akaendelea kuonyesha ubabe wake katika maeneo yote ya soka. Tunazungumzia mbali ya uwanja, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia ubora wa timu ukawafanya Simba Sport Club kuonyesha makocha yao kwamba wao ni Simba bwana, nao ndio wababe wa msituni. Hatimaye Polisi ameraluliwa hovyo hovyo, hata ameniki sasa hivi. Usiku utakuwa mrefu sana kwake. Hatimaye wana Simba wanaendelea kufurahia na kuendelea kuburudika swafi kabisa. Ukikutana na mwana Simba sasa hivi mpatie 5. Ukiuliza kinywaji basi mpatie bure kabisa, kwa sababu wana kile sababu ya kupatiwa hivyo. Leo wamefanya vizuri sana. Kongole kwao. Hii ni Mwaka TV. Mimi naitwa MC Mwaka. Kwa updates nyingine nyingi zaidi, usisahau kusubscribe.